Wa West TV.
Tanzania. Tanzania ni nchi ya aina gani? Wewe unakosa uzalendo, unakaa eti isizungumziwe Simba sawa na mechi ya Afrika, unaenda kuzungumzia eti mechi ya ligi ya Azam na nani na Yanga. Kwa hiyo hizi zote ni propaganda za kuipoteza nguvu ya hii nini ya hii mechi, na tutayaona mengi sana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe nini, tuwe makini watu wa Simba, umeelewa eh? Sisi wenyewe sawa, sisi wenyewe yani wiki yote ni kuvaa nyekundu na nyeupe tu, yani kila kona kuwe na rangi nyekundu na nyeupe tu kuelekea kwenye hii mechi. Hakuna kuvaa shati, hakuna kuvaa kitu chochote zaidi ya jezi ya Simba, t-shirt nyeupe, kama una kapelo nyeupe, wear it in order to advertise this match. Kwa hiyo all in all, mashabiki wa Simba tuwe makini katika wiki hii kuelekea kwenye mechi yetu, kwa sababu propaganda ni nyingi hii. Yaani unajua vitu vingine vinasikitisha. Yaani wewe unakaa unamzungumzia Chama kuelekea tarehe 20. Mtu anakuambia Chama na Pacome Zouzoua eti nani zaidi? Yaani wewe kijipu uchungu ufananishe na jipu kubwa la tambazi. Chama ni sawa sawa na jipu kubwa la tambazi. Umfananishe na Pacome. Pacome hata makombe nani makundi ya klabu bingwa hajawahi kucheza. Ndio kwanza anakuja kuchezea Yanga. Umfananishe Shomari Kapombe, umfananishe na yao yao. Lakini hizi zote ni propaganda wanaelekeza sawa kuwashusha morali wachezaji wetu na kuifanya na kuwashusha morali vile vile mashabiki wa Simba. Lakini sisi siku zote tunajua Simba ni nguvu moja, letu ni moja kuelekea kwenye mechi hii, na tunaenda kumtoa National Al Ahly tarehe 20. Yani no doubt kuhusu hii.
Yes, wasemaji hapa wamezungumza kitu kwamba baadhi ya watu pembeni wamekuwa wakizungumza kwamba Simba mashindano haya hayana vigezo. Wewe kama mwana Simba umelichukuliaje hili ambalo linazungumzwa huko nje?
Simba mashindano haya hayana vigezo, yeye ajiulize timu ziko ngapi. Wao waliandika barua, waliitwa huko. Gor Mahia kaitwa huko. AS Vita kaitwa huko. Why Simba? Na Simba iko nafasi ya ngapi sasa hivi? Unapozungumzia Simba unazungumzia brand kubwa. Simba sasa hivi kwenye renki tunashika nafasi ya 7. Umeelewa? Unapomzungumzia National Al Ahly, kwenye wewe jiulize National Al Ahly nani Misri? Misri timu pale kubwa ziko ngapi? Kuna National Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Piramidi, si ndio? Na kuna wale Future. Ukienda Morocco, kwa nini ateuliwe National Al Ahly? Ina maana National ni mkubwa kuliko hao wote. Haya, twende nani Morocco. Morocco kuna Wydad Casablanca, kuna Raja Casablanca, kuna Berkane. Zote hizi ni tu, kuna FAR Rabat. Zote hizi kubwa. Why ateuliwe Wydad Casablanca? It means Wydad Casablanca is a big team. Sawa, in African link. Kwa hiyo ndio maana akaambiwa Wydad njoo. Let's go to what? To Tunisia. Eh? We going to meet with what? We going to meet with experience the Tunisia Etoile du Sahel. These two team, sawa? One is big is what? Experience the Tunis, njoo. Umeelewa? Tunatoka hapo tunakuja wapi? Tunakuja zoni yetu. Sawa, ya East Africa, CECAFA. Tunakuja huko tunamkuta Simba Sports Club. Haya, tunamkuta na yeye huyo Yanga, tunamkuta Azam, tunavikuta vitimu vingi tu vidogo vidogo. Lakini kuna lijanti limoja likubwa. Ili janti ni nani? Simba Sports Club ndio mkubwa hawa wote. Kwa hiyo anachukuliwa Simba naye kwa huku. Tunakwenda zoni ya kati. Sawa, tunamkuta TP Englebert Mazembe, tunamkuta AS Vita, umeelewa? Lakini anachukuliwa AS Vita, nani anachukuliwa TP Mazembe. Kwa nini asichukuliwe AS Vita? Si umeelewa? Haya, tunatoka hapo tunaenda ukanda wa nani wa South chini. Sawa, tunawakuta kule wako wengi. Umeelewa? Kule unamkuta Mamelodi Sundowns, unamkuta Kaizer Chiefs ambaye kashacheza finali, unamkuta nani? Unamkuta mwana nusu finali, sawa, ya shirikisho la Orlando Pirates. Timu ziko nyingi. Unamkuta Atletico de Luanda. Unamkuta Diagospo. Sawa, kwa nini tumchukue nani? Kwa nini tumchukue, kwa nini achukuliwe nini? Mamelodi Sundowns na Atletico de Luanda. Kwa sababu wao ni wakubwa. Kwa hiyo zoni ya South kule ya COSAFA wamechukuliwa wakubwa wawili ambao ndio wako juu kwenye lenki, ambaye ni nani? Ni Mamelodi Sundowns na Atletico de Luanda. Sasa wewe ndugu yangu, wewe unasema mashindano haya na vigezo kwa kipi? Sema inawauma. Yaani kikubwa wana Simba tunatakiwa tuseme nyie haiwahusu. Yaani mashindano haya hadi kwenye jezi imeandikwa hayawahusu. Yaani wewe ukitaka kuingia kwenye mashindano haya, si tupo kwenye makundi sasa hivi, fanya kama alivyofanya Simba, njoo kwenye robo finali, tengeneza ukubwa na wewe utakuwemo. Lakini habari za kuleta propaganda eti mashindano haya, yaani hawa, ngoja sasa nikwambie kitu. Hawa huwa wana tabia moja. Kitu chochote hawa ambacho wao akiwahusu huwa wanakidevalue. Hawa walidevalue shirikisho. Unakumbuka sisi tulidondoka bahati mbaya kwenye shirikisho hapa eh? Yeah. Tulitolewa na Jwaneng Galaxy, si ndio? Baada ya kumuuza Miquissone na Chama, si ndio? Timu tukasajili watoto wadogo wadogo wengi, tukadondoka Kwenye shirikisho. Tukafika mpaka robo finali. Sijui umeelewa? Tulipofika robo finali, yule msemaji wao alisemaje?
Loser.
Alisema wasiongee sana, wasijigambe sana. Hii ni mashindano ya nini? Mashindano ya loser. Alafu wazungu wanasema comes around goes around. Wanachokitenda ndio kinachofanya nini, kinachotokea na wao. Wakaja nao wakadondoka, wakasema mashindano ya loser. Sasa hivi walivodondoka shirikisho, walipofika finali wakasemaje? Wanasema mashindano haya ni sawa sawa na ya klabu bingwa. Kwa hiyo hata Ispa Cup hawamo sasa hivi wanasema mashindano haya hayana vigezo. Wakiwemo watakwambia haya mashindano ni makubwa sana. Ndio tatizo, kwa sababu timu yao inaendeshwa kwa propaganda. Simba sisi hatuendeshi timu kwa propaganda. Simba inajibrand yenyewe. Sisi hatubrand timu kwa kutumia propaganda, si ni vitendo. Yaani kama hivi kaletwa national, tunamtoa national, tunaingia nini? Nusu finali ya klabu bingwa. Hapa we going to check what? Ukubwa wa Simba, lakini sio kuendesha klabu kwa propaganda. Propaganda hazisaidii brother. Kwa hiyo mashindano haya yana vigezo, mashindano haya yana viwango, mashindano haya yana thamani kubwa. Umeelewa? Kigezo cha kwanza namba 1 cha haya mashindano, kwanza lazima uwe ndani ya 10 bora ya CAF. Sasa we umo. Umeelewa? Wao wamo. Alafu tunakuja kuangalia vigezo vingine ambavyo walivyofanya nini, walivyoviweka. Kama Uloya alikuwemo, lakini kwa sababu yeye anafanya kuna vigezo vingine ameshindwa kukizi vigezo, ndio Uloya akatolewa akaenda kwetu Enyimba. Sasa wewe unasema ana vigezo, Enyimba anajua akachukua makombe mara ngapi? Maana kigezo chao wao Enyimba kwamba Enyimba hayupo kwenye top 10. Lakini Enyimba amechukua ile kombe mara ngapi? Mara tatu. 3 times, mara mbili mfululizo. Enyimba analichukua ile kombe. Enyimba ni klabu kubwa Nigeria. Kwa hiyo kombe lina vigezo, yani hili wana Simba wote wakae nalo na waende nalo kwamba kombe hili lina vigezo maalum, na ndio maana Simba yumo ndani ya nini? Ndani ya vigezo. Kwa hiyo all in all, mimi nawashukuru viongozi wangu kwa uzinduzi huu uliofanyika hapa, hafla hii kwa ajili ya kuzindua hamasa kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, na sisi tumeipokea na tunaenda kueneza hizi hamasa kwenye matawi yetu na mashabiki wenzetu waliokuwepo mtaani.
Yes.
Sio, umeelewa?
Ndio. Bana, kwa kumalizia, semaji hapa alisema wana Simba mmebakiwa na vitu vitatu: kununua tiketi, kununua jezi na hamasa. Unaambia nini washabiki wa Simba kuelekea kwenye hamasa?
Siku zote unapokuwa kiongozi lazima ufanye kwa mfano. Tiketi nishakuonyesha, nishanunua tangu jana, si ndio eh? Na jezi nikitoka hapa naelekea Sunderland naenda kununua nini? Jezi. Na hamasa. Yaani mimi ndio naitwa GB64. Yaani ni powerful man. Sawa eh?
Hebu rudia tena kwanza.
Yaani mimi ndo naitwa GB64. Yaani unaposikia GB64 ni powerful man. Eh? I have a big power. Convince. I'm going to convince all fans of Simba, especially katika tawi kubwa la Karume. Pale sisi tuna watu wengi sana. Yaani nina uhakika pale sisi tunatoa gari zaidi ya 4, tunaelekea uwanja wa Taifa kwenda kujaza uwanja. Na mapema tu saa 2 saa 3 sisi tuko ndani mle ndani. Kama tulivyofanya mechi na Power Dynamo. Si saa 4 tuko pale ndani. Ndio tunawashuhudia wale jamaa watu wanatoka kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Sisi tuna kazi, si hatupendwi nchi hii. Umeelewa eh? Kuna wamba watatu waliungana hapa, huyu mwenzie, hawa watu watatu hawa ndugu hawa waliungana kuelekea kumkandamiza huyu mmoja. Sasa sisi hawatuwezi, sisi ni wakubwa. Yaani wanatakiwa wakubaliane na hilo, sisi ni wakubwa. Na ukubwa wetu watauona kwenye nini? Watauona kwenye hii mechi. Waliuona kwenye Simba Day, hawajaamini, wataona kwenye mechi hii kubwa ndo watajua ukubwa wetu pale. Wakati Florentino yuko juu pale, alafu Chama anafanya mambo yake, Shemalon Sondo anafanya mambo yake, Kapombe anafanya mambo yake, Chabalala anafanya mambo yake, Ngoma anafanya mambo yake, Mzamiru anafanya mambo yake, Baleke, hicho kikosi ndo nakupa tena hivyo. Baleke anafanya mambo yake, Chama anafanya mambo yake, Saido kushoto anafanya mambo yake, Kibenga Mtanzania hatari anafanya mambo yake. Alafu angalia kwenye benchi kuna Lucy Mixon, kuna Onana, kuna Klamu. Wewe kwa nini National asife? Yaani National anakufa zaidi ya goli 2. Umeelewa? Yaani zaidi ya goli 2 mbele ya marais. Kwa hiyo tunaenda kufanya jambo letu. Kwa hiyo yani hizi propaganda zao wanazozieneza hazina mantiki, na mambo matatu aliongoza kiongozi wetu kwamba tununue nini? Tununue jezi, tununue tiketi, vyote hivi tayari hivi vinafanyika.
Jezi, tiketi.
Yaani huko sasa hivi mtaani watu wanauana huku kuhusu tiketi. Hakuna mechi ya kimataifa Simba tukipigizane sana kelele, haihitaji hamasa kubwa. Hakuna. Na hamasa yani ndio usiseme, yani sasa hivi ninavyokuambia mtaani ni nyekundu na nyeupe. Njano sasa hivi wanaona aibu hata kuvaa utavalia wapi. Kila sehemu tumeikamata.
Ukiangalia ligi tuko juu sisi. Baridi sasa hivi hatuna mtu wa kuongea naye. Wao wanatakiwa waongee na wenzao huku chini. Ongea na Azam, ongea sijui na Geita, sijui ndo size yao. Sisi sasa hivi tunaongea na kina National Al. Umeelewa? Tunaongea na TP Mazembe, tunaongea na Enyimba, tunaongea na Mamelodi Sundowns. Hawa ndo size yetu. Sisi sio level yao, ndio maana wakaambiwa this is next level. Hii ni level nyingine. Kwa hiyo sisi yani tunachokifanya sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kufanya kila kitu walichoagiza viongozi wetu. Hao ndio mashabiki wa Simba. Ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na utawala bora. Wewe mwenyewe umeona utawala huu. Sawa eh? Wewe ushawahi kuona kitu kama hichi kinaandaliwa kwa upande wa pili huko? Kipo? Umeelewa eh? Haya, uwe na kikosi bora, uwe na benchi la ufundi bora na mashabiki wanaojielewa. Hivyo nitafutie shabiki wa Yanga anayejua kuuzungumzia mpira. Ukimwita hapa ukimpa mic atazungumza utopolo utopolo na ujinga ujinga. Lakini mashabiki wa Simba tunajielewa, tunaujua mpira, tunajua hamasa, tunajua kila kitu. Hata Vingereza navyo vipo. Darasa saba.
Nimekisikia hapa.
Umekisikia eh? Sasa tafuta shabiki wa Yanga aongee kama ninavyoongea mimi. Unaweza ukatembea nchi nzima hii, labda wamchukue yule msemaji wao ndo anaweza akaongea kama mimi ninavyoongea. Hawezi kuongea hivi. Mimi yani natoka Karume. Umeelewa? Sio msemaji wa Simba, natoka Karume, yani tawi la Unstoppable Karume. Sasa wewe nenda kwenye matawi yote ya Yanga, mtafute mtu kama mimi, aongee kama mimi. Huwezi kumpata brother. Kwa hiyo kwa hilo Ahmed Ally asiwe na wasiwasi. Yaani tuko naye pamoja. Kuanzia sasa tukitoka hapa hamasa zinaendelea. Tiketi zinanunulika, sisi kwenye tawi letu tiketi zinanunulika kama njugu. Na si wenyewe mifano tiketi tunazo. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Jezi zitanunulika kama njugu. Ninavyokuambia watu saizi wanagombania kwenye maduka huko Sunderland Kariakoo. Umeelewa? Na hamasa wala yani no doubt about it. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote kuelekea kwenye mechi hii. Simba nguvu moja, tunaenda kumtoa National Al Ahly.
Yana bana GB 64, mimi nitue maiki yangu hapa.
Swala anatoa kucha kidogo. Akimwinda nyati anatoa kucha zote, ndo Simba. Sasa kwenye ligi na vimechi vyao tulikuwa tunacheza tunatoa kucha kidogo. Ndio maana unaona maneno mengi. Sasa tunaenda kukutana na National Al. National Al ni mnyama mkubwa, yule ndo namfananisha ni sawasawa na nyati. Kwa hiyo Simba pale anaenda kutoa makucha yake yote na kumua National Al. Kwa hiyo Simba sina wasiwasi juu ya mwalimu wetu. Sawa, mwalimu wetu anafanya kazi bora, na kwa sababu mashindano haya ni makubwa na hii mechi ni kubwa na tunaenda kucheza na timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo namuona Robertinho ataenda na program kubwa ambazo zinaenda kukabiliana nani na National Al. National Al lazima atoke. Umeelewa? Kama tuliweza kumtoa Zamalek, Zamalek anatoka kucheza klabu bingwa ya dunia. Sawa eh? Anatoka kucheza na Juventus klabu bingwa wa dunia. Tena Juventus yenyewe ile akina Zidane, sio Juventus hii. Zidane yuko ndani. Kuna Gattuso, umeelewa bwana? Kuna Buffon nyuma, kina DPL, eh? Wote hawa wapo. Lakini nani Zamalek anakwenda anafungwa 1-0. Umeelewa? Yule Zamalek anakuja hapa anakutana na Simba 2003 kwenye qualification za kuelekea makundi. Hapa anapigwa kidude. Anakwenda kule anatufunga moja, tunaenda kwenye matuta. Kaseja anadaka penalti mbili, Simba inaingia makundi. Alafu balaa zito sasa tunaingia kwenye makundi tumemaliza na pointi 7. Huwa hatushikagi mkia kama wapinzani. Wapinzani ndio maana propaganda zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mimi ninawashauri wana Simba, tujazane kwa wingi, tukakate tiketi, tusigombanie tiketi. Yaani hizi tiketi zinatakiwa Jumapili zisifike, ziwe yani ndani ya wiki hii ziwe zishaisha. Tukaujaze uwanja. Kwanza itakuwa ni aibu tusipoujaza uwanja ikiwa CAF wenyewe wameiteua Tanzania ndio iwe sehemu ya ufunguzi. Wametupa heshima hii kwa sababu wanajua kabisa sisi ni watu wa mpira, watu wa Simba ni watu wa mpira. Tutaujaza uwanja, mashindano yatafunguliwa katika ardhi ile inayotakiwa. Mashindano haya ni makubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wa Simba wote waepukane na propaganda zinazoendelea, tuwe makini ndani ya wiki yote hii.